Kuhusiana na swala la kiwanja, kama unavyoona sasa hivi wanasambaza kifusi hawa jamaa ambao wanatengeneza ule mto wa Msimbazi pale. Walivyokuwa wanachimba ule mto pale, ikabidi ule udongo wao wanauleta huku. Maana yao kwamba ilikuwa wanapokuja kuleta udongo, hii mashine iwe inasafisha udongo wao. Sasa kuna udongo ambao ulikuwa toka mwaka juzi hapa, ambao ndio huu huku pembeni. Sasa sisi wana Yanga na mashabiki na wanachama baadhi tukaona kwamba tuwaombe huyo jamaa ambao wanasambaza kifusi angalau na sisi atusafishie na huku. Unaona? Akasema yeye kama yeye hawezi kufanya hivyo mpaka tufuate uongozi wake. Ikabidi sasa tuanze kujichanga ili tuangalau tuwe na kitu kidogo tunapokwenda kuelezea uongozi kidogo, na sisi tuwe tuna nguvu ya kuwapa hata mafuta. Basi tukawa tuna taratibu ya kuweka boksi chini, mwenye 200, mwenye 1000, hamna kiwango. Una 10,000 unaweka. Siku moja kama siku ya Jumamosi hivi iliyopita, kidogo akaja jamaa akatutembelea, akatukuta katika kifusi chetu hapa. Akatuambia mbona mmeweka boksi? Kaliita kama watu watatu hivi. Mbona mmeweka boksi chini? Na nimeona kidogo michango kama 200, 1000 ngapi, kuna nini? Akasema, tukamwambia bwana, tunachangisha kwa ajili tunataka na kule kile kifusi cha zamani kisukumwe. Kwa hiyo tunapata hela kidogo tupate kwenda kuwaomba wale jamaa watusaidie. Kama unavyojua Yanga sasa hivi tuna njaa. Basi yule jamaa akasema basi mimi hata jina hatumjui. Akasema bwana mimi niko tayari. Kwa nini msiongee na wale watu mkawauliza wanataka shilingi ngapi ili waje wasukume chote hichi kifusi? Tukamwambia bwana tumewahi kuongea nao, akasema anataka milioni hizi, milioni 2. Basi akasema bwana mimi niko tayari katika hilo kuwasaidia hiyo milioni 2, na mimi ni mwana Yanga mwenzenu. Kwa hiyo wapatikane watu tuongozane nao, nikawatolea kwenye ATM. Kwa hiyo tukalifanya ile zoezi, tukafuata uongozi ambao ni msemaji. Tukamuelezea bwana, sisi tumepata mtu na kuchanga changa kwetu sisi tunataka tusukume kile kifusi pale. Kwa hiyo tunaomba barua nini kizipitishe ili tupeleke kule kwenye ile shirika ambao wanatengeneza ile mto pale, ili angalau basi ionekane kweli sisi sio wababaishaji. Tunataka tusukume kifusi chetu pale tujue wanatuambiaje. Basi mwenye nani msemaji akaandika barua, ikabidi sasa isubiriwe kugongwa muhuri na katibu, kaimu katibu Omar Kaya. Basi Omar Kaya tukawa tunampigia simu, bwana naomba uje utufanyie zoezi hili hapa. Omar Kaya akakataa. Akasema kwanza, siku ya kwanza Jumamosi akasema bwana mimi nina mambo mengi siwezi kulifanya hilo jambo. Basi tukawa tunamsubiria angalau Jumaa ngapi? Jumatatu ambao ni juzi. Tukaanza kumbembeleza bwana njoo tugongie muhuri ambao yeye ndio katibu wetu. Nataka na maendeleo haya ni kwa ajili ya wanayanga pamoja na yeye. Na bado hichi kifusi tunachoona tumewahi kupigwa adhabu kwa ajili ya mazingira mabovu. Unavyoona hapo. Tumewahi kupigwa adhabu kwa ajili ya mazingira mabovu kwa ajili ya kifusi. Bado yeye hataki kutupigia muhuri tu kwamba bwana kweli hii barua imetoka kwenye taasisi ya Yanga, klabu ya Yanga. Basi sisi kwa toka ile juzi tunahangaika mpaka jana hiyo. Dereva amewahi kwa ajili anajua kwamba tayari mimi naenda kuchukua tu barua na kuanza kusafisha. Jana ikashindikana, dereva alikuja saa 1 hapo. Ikashindikana jana, ikabidi kuna ndugu yetu mmoja jina mimi limenitoka kidogo, anafahamiana na wale wadhamini wa bodi ya ligi ya Yanga. Akasema bwana mimi namfuata mkubwa wako kwa sababu jamaa amegoma. Ikabidi sasa jamaa yetu akaenda kule Tabata ambao alienda na mdogo wangu huyu hapo. Walipofika kule wakamkuta yule mzee anaitwa nani baba? Katundu. Jabiri Katundu. Wakamuelezea, akampigia msemaji, bwana pale klabu kuna nini? Akasema mmoja kaelezewa mwanzo mwisho kwamba bwana mimi wale vijana walikuja hapa ili niwape barua, lakini barua imegomewa kufanya nini? Kupigwa muhuri. Basi yule mzee akamwambia mimi nimekupa mimi amri, piga wewe mwenyewe muhuri. Basi anaenda kuchukua muhuri na ofisi ya katibu. Katibu akasema sitaki upige muhuri na sitaki uchukue. Na sitaki uchukue muhuri, kama ataka hivyo aje yeye mwenyewe aje agonge muhuri yeye. Katibu anamjibu Dispateni. Sasa basi sisi tukashindwa tena, ikabidi jamaa huyo aliyoenda tena arudi tena kule. Yule mzee ikabidi ampigie tena simu. Kampigia saa moja kwa moja katibu. Bwana kuna nini hapo mbona unakwamisha mambo? Mzee mimi nilikuwa sijui nilikuwa msikitini sijui nini. Kwa hiyo mimi kama mimi jana kweli tulikasirika. Na huyu jamaa sisi ndiye anarudisha nyuma katibu huyu hapo.
Ninavyoongea hivi, waandishi wa habari mjue kwamba huyu ndio adui yetu sisi, sio mwana Yanga huyu katibu. Kwa hiyo zoezi naloliona hili ni nguvu ya wanachama na mashabiki wa Yanga, tena ni nguvu zetu sisi kuchangisha mpaka tunafikia hivi. Hata uongozi mkuu hamna ambao anajua swala hili. Naomba mlijue hili na Watanzania wote walijua swala hili. Ila katibu hatuna. Katibu hatuna sisi.
Sasa nyinyi maamuzi yenu ni yapi baada ya
Maamuzi yetu sisi tunataka tufikishe kwa uongozi waliomchagua, kwa sababu huyu ni kaimu tu, kwa kuepusha mambo mengi. Kwa sababu kwanza mimi ningekuwepo jana, mimi nasema mimi kama mimi ningekuwa ndani mpaka dakika hii. Nasema ukweli wa Mungu toka moyoni, mimi sio mnafiki. Mimi sasa hivi ningekuwa ndani. Lazima ningekuwa ndani, ningemfanya kitu kibaya sana, maana mpaka dakika hii sina imani naye kabisa kwamba huyu ni mwana Yanga mwenzetu.
Sasa wewe maoni yako binafsi, kipi kifanyike?
Maoni yangu mimi aondolewe. Hatufai. Wale waliomweka pale wamuondoe. Kwa sababu hata wao wenyewe nadhani wana akili na hisi wana akili timamu. Huyu mtu hataki maendeleo ya Yanga wa nini? Tumepigwa adhabu kwa ajili ya kifusi cha hapa. Mazingira mabovu. Na bado tunataka kusafisha sisi, hatujamuomba hela. Yaani anatuuliza sisi eti hizo hela mmepata wapi? Unaweza kumuuliza mwanaume mwenzio umepata wapi hela?
Cha mwisho labda cha kumalizia sasa kwa mashabiki wa Yanga, viongozi na wadau ambao wanakutazama.
Mimi cha mwisho naomba hivi, wana Yanga na wanachama wa Yanga na wapenzi wote wanaoipenda Yanga, tuendelee kushikamana tupate kusafisha uwanja wetu, angalau tunataka tufanye mazingira hapa kidogo, tuje tutengeneze parking ya magari hapa. Watu wao wanakuja kupaki gari zao, tutakapofikia tupate hela nzuri ya kutosha tutengeneze uwanja wetu. Wazo letu sisi hapa tutengeneze parking ya magari, watu waje kupaki hapa kwa siku kama ni shilingi 2000 3000, ila hamna kulala gari hapa. Ndio nia na mazumuni. Zile hela tunataka ziwe zinaingia kwenye mfuko wa hela ambao tunataka tuchangishe tupe kwenye mfuko wa Yanga.